Kabla ya za ndani, tunaye Judith actress hapa ameshafika.
Anaitwa Lisa bwana.
Jamani, jana nilikuwa na Judith na leo tena.
Lisa bwana.
Kwani Judith umenifanya nini?
Bwana,
Lisa, karibu. Jua kali yote nayo.
labda nikwambie wakati anaingia Lisa, vijana
Lisa, karibu ukae hapa.
wote wana uchu wa madaraka.
Kumbe kuna video nitakutumia Babu Idi uione uchu wa madaraka. Ehe.
Nye Lisa, Ankali Mambi
Yes. Uchu wa madaraka ulianzia nje kabisa wakati tunampokea.
nje. Mambi amechelewa kwenda msikitini leo.
Usiseme hivyo mbele ya Mike, Mambi ana mambo yake.
Bwana, hapana, Mambi mimi anasalimia mara mbili mbili. Anampandisha ngazi, anamshusha tena chini. Bwana mashallah. Na sio kwa mimi tu, kwa watu wengi, hata na watu ambao tumewakuta, unajua zile uhusika wake kwenye tamthilia unafanya tukimuona tunamuona tofauti. Karibu sana Lisa.
Hey.
Asante.
Kaongea mambo mengi mpaka mengine naona ameyachanganya hapo hapo.
Nimeshachanganya hapo hapo.
Tunaelewa ni kibinadamu, tunajua ichukui nafasi ya daktari.
Wewe mwangalie kidogo kidogo ilivyo. Adija.
Lisa, karibu sana sana Mashamsham. Umekuwa pia ukifanya vizuri, hongera kwenye upande wa kuigiza na shughuli zako mbalimbali.
Asante.
Japo pia nakutana na picha zako zikiwa zinazungushiwa sana viduara.
Why?
Ndio shangaa inakuwaje?
Aba Adija, ungetuambia kwa nini mnazungushiwa viduara?
Nimefanya nini?
Inazungushiwa sana, yani ukikutana na picha yake, kuna picha yake moja ilikuwa nadhani kwenye shughuli zenu zile, na, ni ile pajama, something about pajama.
Pajama.
Alitrend na ile pajama ulitoa wapi?
Fundi tu alinitenda. Nikaenda pale nilikuwa nafanya fitting by the way.
Na nilikusema kama nilikuona kama nani?
Sikumbuki ila mlinisema mengi.
Ukaniambia babu tumsema mengi.
Mlinisema mengi. Ile pajama ilikuwa bado haijaisha. So pale nilienda kufanya fitting ndo nikaikuta vile.
Okay.
Kwa hiyo nikaibidi nipige picha ili nianze kudeal sana fundi kwamba huu ndo mshono niliokupa.
Once again,
Basi
haya, once again Adija.
Lakini sasa ndio hiyo hiyo picha ambayo ikaja ikatrend. Kwa hiyo baada ya hapo fundi ulimlipa au ilikuwaje?
aliitengeneza.
Okay.
Mbona tujaona picha ya after sasa?
Ipo. Mbona nilivaa kwenye pajama?
Hapana, ile pajama Lisa ulikuwa unaonekana.
No, ipo.
Hii bwana niliandikaje ukaja ukacomment tena, alikuwa kaiposti Zaylissa picha zile, baadaye
Pajama kaa parachuti.
Ndio.
nikaja nikaweka kwa kama manunu.
Jamani, na yale manyoya.
Unakumbuka kama manunu ilikuwa nani?
Jamani, kwa sababu ya manyoya.
Bwana, yote kwa yote, kwanza tumpongeze, tuseme kabisa tuweze kujivunia vya kwetu. Tumpongeze Lamata, moja kati ya production kubwa, anajua kubadilisha karakta za watu. Ukimuona Lisa ni tofauti na Lisa ambaye unamuona kama kijakazi kwenye nyumba ya kiwatu wazima. Kwa hongera sana Lamata. Una umri gani saizi?
Niko ngazi ya tatu.
Ebu daraja la 30 wewe hiyo.
Ngazi ya tatu ndo nini sasa? Useme ngazi ya tatu.
Ngazi ya tatu hujui wewe na utu uzima wako.
Uji ngazi ya 3 babu Idi.
Alafu mnapenda kukimbilia 30 30 hapa tutapavuka.
No, mimi niko 30 kweli.
Una miaka 30? Okay. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi bana ni Mchaga, kwetu ni Moshi. Ila nimekulia sana Singida na nimesoma Singida, kwa hiyo.
Unasema Singida. Kwa hiyo ni mtoto wa kike kutokea tutarejea.
Singida tutarejea.
Wasafi FM. Hii ni Yetu Sote.
Watanzania kwema, najua umetuona kitani kwako na kupata message kutoka kwetu kuhusu Mixx by Yas, si ndio eh? Najua unafahamu na unaelewa kwamba Mix ipo kwa ajili yako mchana na usiku kila kona ya Tanzania ili kukamilisha mahitaji yote ya kifedha mkononi mwako. Jimixie bando lako pendwa, wamixie kodi, ada, mixie mchango wa harusi, jimix na luku na bili za maji, na hata ukikwama usisahau kujimix na bustisha.
Tanzania nzima mwendo ni mix mpaka basi, yaani ni kumix, kujimixia, kumixiana na kumixiwa. Piga nyota 150 nyota 01 reli au pakua Mix Super App leo uanze kumix, kumixia au kumixiwa vile utakavyo. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Mix ni zaidi ya pesa.
Mixi ni zaidi ya pesa, jimixi mixie.
Yule umpendaye, muunge kifurushi, mnunulie bando.
Umpendaye.
Hayo ni mambo ya Yas peke yake.
Kabisa kabisa.
Ukipiga nyota 150 nyota 01 unaingia kwenye Mixx by Yas, unaweza kufanya miamala mbalimbali.
Okay. Uipendayo. Kwa kumbe ni mtoto wa Singida.
Mtoto wa Singidani.
Kutoka Singida. Kitu gani unajivunia kutokea Singida?
Ujue mimi pamoja na kwamba asili yangu ni Moshi, lakini Singida ndo imenilea. Marafiki zangu wengi nilionao nimekutana nao Singida. Elimu kidogo niliyoipata nimeipata Singida. Kwa hiyo it's like my second home.
Singida pale kuna uwanja mkubwa sana wa mpira pale. Unaitwaje ule Singida? Kwa sababu unajivunia umesema vitu na
Na mfua.
Na mfua.
kapatia basi nilikuwa nataka nikuingize cha kike lakini sawa.
Ulikuwa unahisi kwamba hapajui?
Hapa juu yeye.
Okay.
Wakati unaingia nilikuwa naambiwa na ndugu yangu kidogodogo kwamba wigi lako amelipenda, amelifurahia. Hilo ni wigi la aina gani? Ni Yondo Sister huyo sasa.
Kwenye aina hapo sasa sijajua. Nimependa tu style, nimeamua nibadilike kidogo kwa sababu nyewe si mmenizoea vile.
Umeamua kuliweka. Okay, karibu sana.
Asante sana.
Haya, Lisa bwana, jamani, kwani mbona imekuwa hivi? Hapa unajiona kweli? Nimetoka kabisa hivi tena hapa sawa eh?
Peleka huko hivi tena, yes. Yeah.
Basi sawa. Lisa bwana, unajua kati ya vitu ambavyo wadada ambao wana make headline kwenye tasnia ya uigizaji, wewe pia ni mmojawapo. Lakini pia kuna hii kasumba sasa hivi watu wakifanya interviews ama wakifanya mahojiano kuhusiana na wao, inaonekana kama wanaongeza sana sifuri ama wanatutengenezea picha moja kubwa sana.
Wanajisifia kubwa.
Ni picha gani ambayo tunatakiwa tuipate kuhusiana na Lisa?
Yaani kwanza mimi maisha yangu sijawahi kuongeza sifuri na siwezi kuanza kuongeza sifuri leo kwa sababu mimi ni mtoto tu wa kimaskini, nipo napambana. Umeona eh? Kwa hiyo yani kuna vitu kwangu sio muhimu sana. Nadhani watu wengi wanafanya hivyo kwa sababu ni vitu ambavyo watu wanapenda kuviona. Ndio maana hata nyinyi mnawauliza sana hayo maswali. Watu wanapenda. Kwa hiyo nao wanawapa mnachotaka.
Sisi tupe sisi tunachotaka Lisa.
Me, what you see is what you get. Huwezi kunijua sana, yani labda tuwe karibu. Kwa sababu kuna vitu vingine, unajua hizi kazi za sanaa tunafanya lakini you need to have your personal life. Sasa inakuwa lazima utenganishe kwamba hapa niko kazini, hapa niko.
What you see?
Ni kitu gani ambacho hatukijui kwa Lisa ambacho tunavyomuona kwenye Jua Kali yani iko kitu ni sisi hatukijui kuhusiana na wewe?
Viko vingi. I don't know.
Labda watoto.
Chochote tu.
Watoto. Watoto kwamba nina watoto.
Una mtoto, una watoto.
Labda una watoto, una ndoa, una
Sina mtoto, sijaolewa.
Au ushawahi kuachika?
Sijawahi kuolewa wala sijawahi kuachika.
Wow, hujawahi kuolewa. Na sasa hivi upo kwenye mahusiano.
mbona hiyo imevutiwa hivyo?
Sasa mbona umeinani?
Hamna, nipo. Nipo.
Upo kwenye mahusiano?
Na unajiamini kabisa, atoki mtu aingii mtu.
Haingii mtu.
We, ni kitu gani kinakuhakikishia hivyo? Mbona watu tunakosa huo ujasiri?
Yani ni kwamba tu niko kwenye mahusiano ambayo nayaamini kwa sababu niliye naye nadhani ameniaminisha kuna vitu. Kuachana kupo.
Unaona kuelekea ndoa.
Unajua ndoa bwana, mimi ndoa sijui nisemaje ili sound vibaya. Lakini ndoa mimi kwangu sio priority.
So priority. Okay, ndoa Adija kwake.
Sio kwamba ina nafasi hivyo.
Hapana. Hapana.
Na
Kwa hiyo una date ili iweje? Sorry Babuidi.
Unajua bwana, mahusiano mengi mimi kwa experience yangu niliyoyaona, mahusiano yanaweza kawa mazuri mkakata miaka 10. Mkioana tu yani hata miezi miwili inakuwa. Sasa sijajua waliokuwa kwenye ndoa labda wanajua zaidi, lakini mimi kuna vitu vingi sana nimeviona ambavyo vinaniogopesha kiukweli.
Okay, kwa mfano umeona ndoa ya mwigizaji mwenzako, tulikuwa tunaongea Hadija akaniambia bwana utamwambia hivi Lisa baada. Umeshanifahamu vizuri eh?
Uliza vitu kwa nani yako peke yako, usimpandikizie mtu maneno Babuidi.
Kwa umeona na umefanya naye kazi vizuri, umempokea kwenye Jua Kali na jana umeona ikisambaratika tena kwa maneno ya tunasema wanarushiana maneno ya nini? Ile ya nguoni kabisa, usio.
Pengine labda wakati anaingia kwenye ndoa yeye ulimshauri chochote Zaylissa?
Sijawahi kumshauri.
Hujawahi kumshauri. Sasa kwa nini ukumshauri wakati wewe mwenyewe unaogopa ndoa ukamwambia bwana shosti tusubirie?
Yeah. Unajua kila mtu kuna vitu anavyopenda, anavyotaka, kama ulivyoniuliza, yani kila mtu anaingia kwenye mahusiano ana plan zake. Mimi so far sijawaingia kwenye mahusiano nilikuwa na plan, okay, sasa hivi okay nitaolewa. I'm just focusing kwenye vitu vingine. Unajua mahusiano yana vitu vingi sana.
Kwa Zai na Manara waliwahi kuingia kwenye ndoa? Wewe kwa mawazo yako na voice.
Siwezi kusema waliwahi. Unajua kwenye mapenzi bwana hamna kuwahi wala kuchelewa. Wao waliona wako sahihi, waliridhiana tuseme, ndio maana wakaoana.
Uko karibu na Zai? Ni rafiki yako.
Yeah.
Labda kabla ya hiki ambacho kulipuka, inawezekana labda mlishawahi kuwa anakuambia mawili matatu kwamba ambao hadi wewe ikakufanya kwamba ndugu yangu hapa na date lakini nisiweke hiyo sana kwamba lazima niolewe.
Yaani unajua kwanza kitu ambacho watu hawakijui kuhusu Zai ni msichana ambaye sisemaje. Yaani akipenda na akiamua kitu chake amemaliza.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa anakuambia bwana, mimi kusema kweli nampenda sana Haji Manara.
Mbona
Hajawahi kutumia hayo maneno uliotumia wewe, lakini si mtu wake, yeye alikuwa anampenda.
sawa, lakini labda inayomaanisha huko.
Walikuwa wanapendana jamani, sio maana walikuwa pamoja. Mimi hapo nitasema nini?
Sio kwamba alikuwa yani nitaka niongee kwa sababu Hadija anasema kwamba hajawahi kutumia haya maneno. Maana kwa mimi nikitaka kusema kwamba nampenda Hadija lazima niseme na unajua zile kwamba na
Kuna watu hawatumii neno na kupenda. Kuna watu wanaweza wakatumia vitendo.
Yaani ukamuona tu labda mtu she's happy, nini, halalamiki sana.
Lakini ulikuwa unamuona hapi?
Mimi nilikuwa namuona she's happy.
Hajawahi kukulalamikia chochote kuhusiana na ndoa yake.
Hapana.
Labda akasema
Tunaongea mambo mengine lakini mambo ya ndoa yake.
labda Lisa akiwaalika unasema sawa mmekuja kutu, lakini labda hii inalipiwa kodi hapo vipi?
Nani sasa?
Yaani wewe ulivyokuwa unamuona alikuwa katika hali gani enzi za mahusiano yake?
Alikuwa yuko poa, ana enjoy, anapendeza. Si wote tulikuwa tunamuona jamani au?
Sema enzi za mahusiano yake, sijapenda kutumia neno enzi.
Kwa nini enzi alafu?
Unajua enzi zinakuwa kama enzi za uhai.
Sisi zishapita
Talaka sina semekana talaka imetoka moja. Na kama talaka moja, taarifa tena nyingine inasema moya.
tatu ni moya.
Kama ni moya ni talaka rejea, watu wanaweza wakarudiana. Ndugu yangu, mimi na wewe sijui uso wetu
Okay. Kwa wakati mnashuti, wakati akiwa shoga yako, na sisi ni moja kati ya watu ambao tunaombea sana penzi hili kwa sababu ilikuwa our favorite couple.
tutaweka wapi uso Babu Idi?
Ushanifahamu vizuri eh? Alimsevu vipi mumewe kwenye simu?
Mume wangu.
Alimsevu mume wangu.
Ndio.
Ile mialiko
Kwa simu yake ilikuwa ikiita inaita mume wangu. Sema lakini ujue Babu Idi, siku sasa hivi inakuwa siku tatu nyuma. Ukiingia kwenye peji ya Zaylissa siku tatu nyuma, labda kama wao ameshafuta. Ilikuwa aliposti mume wangu nakupenda sana. Kwa hiyo huyu anavyosema mume wangu, Lisa anavyosema kuhusiana kwamba amemsave mume wangu, naweza kuamini maana naona ndio jina alilokuwa akitumia mara nyingi.
Okay. Lisa, kabla tujaja kwako, samahani sana kwa sababu wewe ni best friend tunakuuliza.
Lakini mimi sina kitu kingine cha kusema.
Haya, hauna kitu kingine lakini unaweza ukachangia mawazo yako katika hili. Zile endorsement shoga yako alikuwa anavaa, yale madeals alikuwa anayapata, ni kweli alikuwa hudumiwi? Ni kweli zinatoka kwenye zile deals za uigizaji?
Mimi sijui kweli. Siwezi kujua.
Kwa alikuwa anavaa biashara.
Mimi siwezi kujua. Sisi tunamsikiliza, mimi niko upande wa Zai. Upande wa kikeni kwa sababu mimi ni ndugu yangu. Kwa hiyo mimi niko upande wake, chochote atakachokiamua, atakachokisema mimi namwamini yeye.
Zediz ni kweli alikuwa anavalishwa na watu wa matangazo.
Yaani mimi namwamini Zai. Sijui kama ni kweli au vipi, ila mimi namwamini Zai.
Haya, DJ, unaweza kuongezea
No, kwenye kuongezea kuhusiana na Zai, tuheshimu maamuzi ya Lisa ya kwamba kwa sasa hana chochote cha kuzungumza, anaogopa kukamatwa uchawi ndugu yangu.
ya Lisa eh. Manake watu wakirudiana sura atainamisha yeye.
Unajua hiyo? Ningejiondoa mapema, alipo dada na mimi nipo.
Sisi alipo, sisi tupo.
Okay, wewe unaonaje tunarejea kwenye hii ndoa inarudi katika uimara wake?
Mwana kazi.
Mimi sijui, ila ninachojua ni kwamba mapenzi hayatabiriki.
Mapenzi yatabiriki. Aha, mapenzi.
Kuna muda si wenyewe tunakuwa tunapiga 50 50 nyingine tunazibakisha.
Kuna muda mpaka mapenzi unataka uyatabiri mwenyewe.
Na inakuwa ngumu, haiwezekani.
Inakuwa ngumu.